Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wadau wa lugha ya Kiswahili katika kanda ya Afrika ya Mashariki walihudhuria kongamano la kimataifa lililojikita katika kupanua matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli rasmi lililoandaliwa na Chama cha Kitaifa cha Kiswahili, yani Chakita. Zaidi ya wajumbe 100 wa Chakita walihudhuria kongamano hilo.
Wajumbe wa Chama cha Kitaifa cha Kiswahili walipata burudani kwanza kabla ya kuanza kutoa mawasilisho na makala mbalimbali katika kongamano la kimataifa, Chuo Kikuu cha Kibabi kikiwa mwenyeji wao. Mada kuu ya kongamano hilo lililowaleta pamoja wataalamu na watalamidhi wa lugha teule ya Kiswahili ilikuwa uwezeshwaji wa lugha ya Kiswahili kama wenzo wa maarifa katika karne ya 21.
Kamisheni tayari imeanza shughuli za kuhakikisha kwamba nchi hizi nazo zinajiinua katika kuendeleza na kutumia Kiswahili. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya, kwanza ni kwa kufanya kazi na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumehakikisha kwamba azimio limetolewa ambapo kila nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kutumia Kiswahili kama lugha rasmi.
Andika zile sera na tunasema kwamba lugha ya Kiswahili kwa mfano itumike kama lugha rasmi au lugha ya taifa, lakini huioni ikitekelezwa katika mahala kwingi. Ingawaje lazima niseme kwamba lugha ilivyoko katika vyombo vya habari inapendeza zaidi na ilivyoko labda katika skuli. Wanafunzi wengi wanajifundisha na wakitoka katika skuli wanakuwa wana umilisi mzuri wa Kiswahili, lakini sasa inapokwenda sasa katika utekelezaji wa kwamba kitumike katika bunge, kitumike na wanasiasa wanapozungumza katika mijadala yao, unaona kidogo kuna mushkili.
Mimi nikiwa katika usomi wangu katika kiwango cha chini nilipenda sana lugha. Wakati ule shuleni kwangu kulikuwa kuna Kifaransa, Kihispania nini, lakini kulingana na ile orthografia ama matamshi ya ile lugha nyingine ilikuwa ngumu. Nikajikuta kwamba Kiswahili kimekaribiana sana na lugha yangu mama ambayo ni ya Kibantu, na ikakuwa rahisi kwangu kujifunza. Hasa nikaanzia pale, licha ya kuwa kwamba kulikuwa kuna wengine walikuwa wanasema kwa nini unajifunza Kiswahili, lakini mimi niliona kwamba kwangu mimi ni rahisi kujieleza na hasa kuzingatia fasihi.
Suala la utandawazi na Kiswahili na teknohama liliangaziwa pia, mahudhurio na ufadhili wa wahusika.
Katika teknolojia na Kiswahili, nafikiri kwamba kuna changamoto nyingi mno haswa tunapozungumzia masuala ya Kiswahili na teknolojia. Kwanza, sisi wenyewe tunapata ugumu hasa tunapotumia zile teknolojia. Pili, ile lugha ambayo inatumika katika teknolojia ni tofauti kidogo kwamba Kiswahili hakipatikani pale.
Wakenya wanazungumza Kiswahili kizuri tu cha Kenya. Wakati fulani Watanzania utasikia utasema vile vile, yani anajaribu kuiga naye aonekane kama Mkenya kiasi fulani. Kwa hiyo si kwamba wakati Mkenya akizungumza vile watu wanasema anazungumza vibaya, wapo wengine wanataka kuiga kuzungumza hivyo. Kwa hiyo lakini kwa ujumla kama ulivyouliza, Kiswahili lazima pia tuwe na namna fulani ya kuelewana. Kwa mfano katika utafiti. Kwa hiyo tuna hata katika majibu tuliyojadili kuanzia jana, tunajadiliana namna bora ya kuwa pamoja, kusanifisha istilahi zetu zikiwemo za utafiti na ufundishaji, nadharia mbalimbali. Inawezekana kila mwalimu akawa na jina lake.
Tangu nianze kuhudhuria makongamano karibu miaka 5 iliyopita, kongamano hili limekuwa na washiriki wengi zaidi kuliko miaka iliyopita. Na nina fahari kwa kweli kuwa mwanachama wa Chakita kwa sababu nimeona chama kikiendelea.
Makongamano ya kitaaluma kama haya yanahitaji kupigiwa upatu na watu wanahitaji kuhimizwa kuhudhuria. Lakini zaidi ya yote, pana haja ya asasi mbalimbali na vyuo vikuu kuwafadhili wahadhiri wao, hasa wahadhiri wachanga, ili wapate nafasi ya kuhudhuria mikutano na kutangamana na wasomi wengine maarufu kama tulivyoona hapa.
Makongamano mengine ya sampuli hiyo yatafanyika kisiwani Zanzibar, Dodoma na Dar es Salaam, Tanzania, kati ya Septemba na Disemba mwaka huu, huku Chuo Kikuu cha Moi kikiwa mwenyeji wa kongamano la Chakita mwaka ujao. Paul Nabiswa, KTN News.